Dada, mi nilikuwa napendekeza leo nilale na shemeji kwa sababu unajua sasa hivi mwezi umeenda pabaya na wewe una nguvu. Kipindi kile tu ulikuwaga unapigwa na kale katoto ka jirani kile kidogo, na nilipokuwa nikipata tatizo wewe ulikuwa unakimbia tu kwenda kumuita mama, hata nguvu ya kuninyanyua upate. Sasa nilikuwa leo nilale na shemeji kwa sababu yeye ni mwanaume, ataweza kuninyanyua.
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa. Sawa. Uzuri shemeji yako pia ni mwelewa. Kwa hiyo pia mimi dada yako unajua sipendi upate shida, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo tutalala leo na shemeji yako, ila kuanzia kesho tutalala wote. Sawa mama? Ehe.
Sawa dada.
Kwa ukienda chumbani kule pale kwenye dressing table pale utakuta kuna spray. Ukishatandika ukimaliza, chukua ile spray, pulizia kidogo, kwa sababu shemeji yako anapenda kitanda kinukie. Unaona? Kwa uta spray pale, alafu utalala. Sawa mama? Eh.
Sawa dada.
Sasa bebe, mimi naenda kulala.
Okay.
Tuonana kesho, kesho asubuhi nikiamka nitakuja kuona. Sawa baba?
Mke wangu, hebu kaa kwanza chini hapo. Unajua nimewasikiza kwa muda mrefu.
Okay.
Yaani hii mada mnavyoizungumza nachukua kama kwenye urahisi urahisi, ni kwenye wepesi wepesi. Mke wangu, uko serious kwa hili jambo? Na unamaanisha?
Mume wangu, si unajua mimi nakupenda sana. Alafu mume wangu, toka tumeanza kuishi sijawahi kukosea heshima hata siku moja, na wala sijawahi kufanya kitu cha ajabu. Mdogo wangu ana shida, na hii ishakuwa ni tatizo langu mimi, eh? Na tulivyofunga ndoa tumeambiwa tupendane kwenye shida na raha. Basi naomba hii shida uibebe kama ya kwako mume wangu, eh? Nakuomba mume wangu. Mdogo wangu sio kwamba akapenda kuwa hivi. Tafadhali. Sasa mdogo wangu, mimi nikalale. Sawa mdogo wangu, eh? Shemeji yako ana shida. Nimejua. Sawa?
Sawa dada.
Sawa baby. Usiku mwema.
Eti ameenda.
Shemeji, twende basi.
Twende wapi?
Si chumbani.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ambacho uko hujui. Si unataka mtu akulinda? Mtu mwenye nguvu.
Okay.
Nitakulinda hapa mlangoni. Nitafunga mlango wangu, nitalala hapa kwenye kochi. Hakuna kibaya kitakachokudhuru. Wewe nenda chumbani, tandika, kalale.
Sasa shemeji, wewe unakataa kulala na mimi kwa sababu gani? Alafu mimi ninavyohusika sio lazima mtu asikie. Yaani sometimes mtu hawezi kusikia. So mimi pale ni kitandani pale. Hapana kengele kwamba itakuja kukuamsha huku sebuleni.
Una majini? Una mapepo? Una mizimu? Kama una mapepo na mizimu, tukakuombee kwa Mwamposa. Nishaona wewe mtu akikuchekea chekea wewe, utakuja kuharibu maisha ya watu. Sasa sikiza, siendi kokote, nitalala hapa sebuleni kuanzia saa hizi mpaka asubuhi. Na hakuna baya lolote la kukuta. Wewe. Wewe skola wewe. Wewe skola. Shem. Sikia sasa, Shem, sikia basi. Basi usilie, Shem, sikia usilie. Shem, sikia basi usilie basi. Acha acha acha.
Vipi tena mume wangu? Eh? Mbona analia tena? Kuna nini?
Yaani iko hivi.
Ananifukia, amesema hawezi kulala na mimi.
Kweli mume wangu,
Yaani mume wangu unashindwa kumvumilia mdogo wangu kweli? Eh?
Shemeji.
Kweli unaamua kuninyanyasia mdogo wangu? Mbona mimi ndugu zako wanakuja na wakea vizuri, na wachukulia kama ndugu zangu. Eh? Kweli mume wangu kabisa, yani unaamua kabisa mdogo wangu alie. Eh? Na wewe unafurahia kabisa mdogo wangu mpaka analia hivi kweli?
Sikia mke wangu. Yaani sio kwamba eti nilikuwa najaribu kumuelewesha namna ambavyo, yaani najaribu kumpa ule nini, yani ule uhalisia kwamba
Hapana mume wangu, hapana, unanikosea bana. Kwani ndugu zako wakija hapa mimi sina nawapokea vizuri? Si tunaishi vizuri?
ah,
Mdogo wangu kuja tu siku mbili mpaka anaanza kulia kweli?
shemeji katandike basi, nakuja sawa. Sawa.
Na dada tuende naye sasa hivi.
Sijapenda.
Naenda kutandika niko naye, atanikatalia tena. Naenda natandika hapo popo nifunge na mlango chumbani.
Kwa kweli.
Ah, twende.
Mume wangu unanikosea sana.
Sasa mbona unalala na sijatandika?
Wewe usipotezee muda. Lala. Unataka ulinzi tu. Lala. Usichanganye mimi saa hizi. Wewe Skola. Kwani huwezi bila yaani huwezi kulala bila kumkumbatia mtu?
Sasa mimi nishazoea kukumbatia.
Usinichanganye. Hebu sogea kwa. Sikia basi wewe. Usilie basi. Nini mbona kwa hivyo unakaa mtoto mdogo? Sasa unalia nini sasa?
Sasa hutaki kunibembeleza nilale.
Ah, njoo basi. Sasa usinikumbatie sana kidogo, yani lala hivi. Hivyo, eh. Haya. Haya, nakubembeleza sawa?
Shuka.
Kweli moyo kichaka, mi nimeamini, nimezama humu ndani, sijui nitatoka lini. Oh, oh, eh. Unayempenda kuthamini, ama kweli mapenzi ni nini? Oh, ah, eh, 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 eh.
Oh na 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 na. Oh no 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 no. Mm-hmm. No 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 no. No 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 no. Yeah. Nenda kamwambie kwenye akili yangu uko peke yake. Nenda kamwambie moto wa mapenzi ushafika kwake. Anivumilie, sitaweza kubashiri maumivu. Anivumilie, kupenda ni yeye si sababu. Natamani nisingewajua wengine, hawapendi peke yangu. Natamani hawa wengine wasingekuwepo, nataka nimpende peke yake. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anajua kupendwa? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihurumie. Hivi nani anajua mapenzi? Hivi nani anapenda mapenzi? Hivi nani anajua mapenzi? Aje anihadithie. Oh, na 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 na.
Alichola picha yake kwa kiganja, akasema nanipenda, hivi leo umekwenda. So sawa, hivi nani atanifuta machozi anitoe kwa njozi?
Shem.
Eh?
Unaenda?
Amna, nipo. Nilikuwa naangalia usalama.